Wakulungwa, vita mara nyingi ni sehemu ya kisasi. Kuna watu wanaingia vitani kwa malengo mapana kabisa ya kulipiza kisasi, lakini kuna watu wengine pia, kwa sababu binadamu kwa asili anapenda vita, binadamu kwa asili ni mkorofi, binadamu kwa asili anapenda vurugu. Kuna watu wengine wanaingia vitani kwa ajili ya malengo yao wao binafsi, katika misingi ya kisiasa, katika misingi ya kiuchumi, katika misingi ya kimaeneo, katika misingi ya kimipaka ama chuki ya muda mrefu. Vita ni visasi. Vita ni visasi. Oh, Mpoki wewe unashabikia sana, uko au balance story, uko upande mmoja. Hamna ambaye yuko upande mmoja wala upande wa pili. Hatuko upande mmoja wala upande wa pili. Ndio maana juzi, ndio maana Afrika ipo, Afrika iko neutral. Afrika haiko upande wowote ule, iko neutral. Lakini kuwa neutral maana yake ni kwamba umechagua upande. Unaposema kwamba wewe upo neutral, maana yake wewe umechagua upande mmoja. Sasa unasema wao wakina Isaya Mwakilembe na Mpoki Buya na Shio, mbona mna embarrass story? Mbona mko upande mmoja? Hatuko upande mmoja, isipokuwa tumeamua kutoa taarifa za upande mmoja sana sana, kwa sababu upande mmoja umeonekana wao wamezoea vita. Kwani tangu lini Marekani? Mbona Marekani alivyovamia Libya mkusema? Mbona Marekani alivyovamia Libya mkusema? Afu tangu lini Mwafrika akawa mshabiki? Tangu lini Mwafrika akawaonea huruma wazungu? Tangu lini Mwafrika akawaonea huruma manyang'au? Kwa sababu kuna watu inaonekana wazi kwamba inawauma. Kwa nini? Kwa nini tunazungumzia upande mmoja? Tulishasema Urusi hajawahi kuhusika na biashara ya utumwa Afrika. Tulishasema Urusi hajawahi kuhusika na biashara ya utumwa Afrika. Sawa, Urusi hajawahi kulitawala bara la Afrika. Wakulungwa, tunaelewana hapo? Urusi hajawahi kuinyonya Afrika. Urusi hajawahi kuwa Waafrika ovyo ovyo. Lakini wazungu wamefanya hivyo. Uingereza kaua Waafrika wengi sana. Marekani kaua Waafrika wengi sana. Ufaransa kaua Waafrika wengi sana. Ubelgiji kaua Waafrika wengi sana. Ni nani ambaye aliwaondoa viongozi wetu madarakani? Nani ambaye alimuondoa Muammar Gaddafi madarakani? Hiyo haiwaumi, sio? Mara mtu anasema, oh, mnazungumzia vita kishabiki, vita vinaumiza, vita vinaumiza. Ndio, vita vinaumiza. Binadamu asipokuwa na akili timamu ataingia vitani. Na njia pekee ya baadhi ya watu, njia pekee ya baadhi ya mataifa, njia pekee ya kutatua matatizo yao ni kuingia vitani. Kwa sababu mgogoro wao, mgogoro wa Urusi na Ukraine ni mgogoro wa muda mrefu. Ni mgogoro wao wao wenyewe, wanajuana wao wenyewe, wameamua kuingia wao vitani wao wenyewe. Sasa vita ndio jinsi vilivyo, na watu wafahamu ya kwamba siku zote unapoona mataifa makubwa yanatengeneza silaha, wanaunda silaha nzito nzito, wanafanya majaribio ya silaha nzito nzito, wanafanyia nani ya majaribio? Wewe jiulize ambao uko hapo unasema, oh, wakina Mpoki na Shio na Mwakilembe muwe mna balance story kwamba tumeonekana wazi kwamba tunapendea Urusi, hatupendelei Urusi, hatupendelei Marekani. Tupo tunachambua, ikifika wakati wa kuchambua Marekani tutaichambua Marekani vile vile. Kazi kubwa inayofanya ni kutoa taarifa muhimu, watu mfahamu kile ambacho kinachoendelea. Lakini tumeamua kutoa taarifa muhimu kwa upande wa Urusi sababu Urusi inachangiwa na zaidi ya mataifa 40. Urusi inachangiwa na zaidi ya mataifa 40. Lakini pia kingine vile vile Urusi hakuwatesa mababu zetu. Urusi hakuwachukua watumwa wa Afrika. Urusi hakuwanyonga wa Afrika. Urusi hakutoboa matumbo ya wanawake wa Kiafrika. Urusi hakuwachoma sindano za sumu Afrika. Urusi hakuwachukua Waafrika kuwapeleka wakajenge Urusi. Urusi imejengwa na Warusi wenyewe. Hasa kwa nini tunapoamua kuzungumza sana kwa upande wa Urusi? Sababu Urusi amekuwa ni rafiki wa Afrika kwa muda mrefu. Amekuwa ni rafiki wa Afrika kwa muda mrefu sababu amesaidia Afrika katika mambo mengi sana. Kwa mtu ambaye hajui, labda kwa mpumbavu tu na mjinga ambaye hajui historia yake. Sababu mtu ambaye hajui historia yake ni rahisi sana kufanya makosa, ni rahisi sana kurudia makosa, ni rahisi sana kuendekeza makosa. Watu wengi hawafahamu historia yao. Watu wengi wameweza kufuatia, kuna mijitu mikubwa tu imesoma lakini historia hawajui. Hawafahamu vita vinaendaje. Kwa wanapoona tunapotoa taarifa chache chache, tunapochambua sana kuhusu Urusi, Wanafikiri tunapendelea Urusi, lakini kumbe hawajui. Kwa nini? Mbona BBC wanaandika sana kuhusu Urusi? Hauoni CNN wanaiponda sana Urusi? Hauoni Al Jazeera? Hauoni Fox News? Hauoni ABC? Hauoni New York Times? Hauoni mbona wao wanapendeza sana kwa sababu gani? Kwa sababu Urusi sio ndugu zao. Sasa tupo kwa ajili ya kubalance story, kuelezea kile kinachoendelea, lakini tunasema Urusi hajawahi kuitawala Afrika. Urusi hajawahi kuitawala Afrika, hajawahi kuwa Afrika tangu biashara ya utumwa. Tangu biashara ya utumwa, wazungu wameua Waafrika wasiopungua zaidi ya milioni 600. Hao ndugu zako ni ndugu zako. Kama wangekuwa wanaipenda Afrika, kama wangekuwa wanaipenda Afrika, wasingeua Waafrika wengi vile. Biashara ya utumwa peke yake, biashara ya utumwa ambayo ilianza mwaka 1441 Afrika Magharibi, imeondoka na watu wasiopungua milioni 100. Walioenda Marekani peke yake zaidi ya milioni 25, milioni 10 wamekufa. 10 wamekufa. Sasa aliyeua watu weusi ni nani? Kwa nini mpaka sasa hivi Afrika ni maskini? Nani anasababisha umaskini wa Afrika? Nani amesababisha mauaji ya viongozi wa Afrika? Nani ni mwizi wa rasilimali za Afrika? Nani anayefanya Afrika isiendelee leo, iendelee kuwa maskini hivi ilivyo leo ni nani? Maana lazima muwe mnajiuliza. Lazima muwe mnajiuliza, lazima muwe mnaweza kudigest material kama wasomi. Unaona mtu una elimu yako unakuja kwa mnapenda hatu balance story, tunakupa taarifa. Watu wengi mna maarifa lakini hamna taarifa, au watu wengi mna taarifa lakini maarifa hamna kichwani. Mtu yoyote ambaye mara nyingi haifahamu historia yake huwa anaongea ongea ovyo sana. Lakini tunaifahamu historia, tunafahamu tunachokizungumza kwamba ni nani aliyemuua Muammar Gaddafi? Ni nani aliyesimamia mapinduzi ya Osagyefo Kwame Nkrumah? Ni nani aliyesimamia mapinduzi ya mauaji ya David Dacko? Ni nani aliyesimamia mapinduzi ya mauaji ya Patrice Emery Lumumba? Nani aliyesimamia mapinduzi Keita Modibo huko Mali? Ni nani aliyesimamia mapinduzi ya mauaji ya Samora Moise Machel hapa Mozambiki? Ni nani aliyesimamia mapinduzi ya mauaji ya viongozi mbalimbali au Makasi ya Nguema? Nani? Nani aliyesimamia mauaji ya viongozi wetu bana Afrika? Laurent Kabila ni nani? Nani aliyesimamia mauaji ya viongozi wetu Afrika? Haile Selassie ni nani? Nani aliyesimamia mauaji ya Abraham Tilo? Nani aliyesimamia mauaji ya Abraham Tilo na Stephen Bantu Biko? Nani aliyesimamia mauaji ya kina Mongaliso huko Afrika Kusini? Robert Mangaliso. Nani aliyesimamia mauaji? Nani ambaye alikuwa anasimamia mauaji ya Afrika kama sio Marekani na wazungu ni nani? Leo hii yuko Mwafrika unaoonea huruma wazungu. Huko sehemu Afrika umekaa unasema, oh, vita vinauma sana, vita vinauma. Tunatambua vita vinauma. Vita sio vizuri, lakini nani anayetengeneza silaha duniani? Kama wanajua wazungu, kama wao wanajua vita sio vizuri, nani anayetengeneza silaha duniani? Au kingine ni kwamba hivi, kwa nini wazungu wanaunda silaha kama wanajua vita sio vizuri? Kwa nini wanaunda silaha? Wanaunda silaha kwa ajili ya maslahi yao wao. Wao wamekaa tu kujinga ujinga, oh, jamani vita vinauma, msizungumzie sana kuhusu Urusi. Na kuuliza hivi, vita vinauma, si ndio? Vita vinauma. Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa makundi ya magaidi na waasi ya Afrika? Ni nani? Si vita vinauma? Kwa lazima muwe mnatafakari kwamba hivi vita wamepanga wao wenyewe. Hivi vita ni matokeo ya wao wenyewe. Vita ni sehemu ya maisha. Vita wazungu hawajaanza leo kupigana vita. Unayemwonea mzungu leo kwa sababu yuko na hawajaanza leo kupigana vita. Wamepanga vita wao wenyewe, wanafadhili vita wao wenyewe. Bado tunazungumza kila siku, nani ambaye ni mfadhili mkubwa? Nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa vita vya kwanza vya dunia? Nani alifadhili vita vya kwanza vya dunia? Nani alifadhili vita vya kwanza vya dunia? Kama sio Myahudi, kama sio Marekani. Nani aliyefadhili vita vya pili vya dunia? Kama sio Myahudi, kama sio Marekani. Nani anayefadhili vita sasa hivi vya Ukraine? Kama sio Marekani. Nani anayefadhili vita maeneo mengi Afrika duniani kote? Nani kwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya Iraq?
Nani alikuwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya Syria? Nani alikuwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya Afghanistan? Nani alikuwa mfadhili mkubwa wa vita ambavyo sasa hivi inaendelea kati ya mgogoro kati ya Israeli na Irani? Nani alikuwa mfadhili mkubwa wa vita vya Lebanon? Nani alikuwa mfadhili mkubwa wa vita vya vita gani vile vya Yugoslavia, Kosovo? Ni nani? Nani anayechochea migogoro ya vita vingi duniani kama sio Marekani? Unakuja huku, oh, jamani nyie mna balance story, sina nini nani mwe mna balance story. Kwa nini mnazungumzia upande mmoja? Hatuzungumzii, tunakupa taarifa, feedback. Tunajaribu kukupa taarifa kuhusu Urusi, uifahamu Urusi kidogo. Tunajaribu kukuelewesha kidogo, uwe uifahamu Urusi kidogo, sababu watu wengi hawafahamu Urusi. Hatuko upande wa Urusi, hatuko upande wa Marekani. Tunakupa feedback kuhusu Urusi kidogo, uifahamu ni nchi namna gani, imetoka wapi, wanaishije. Urusi imepiga marufuku ushoga. Kuna ushoga Urusi? Kuna ushoga Urusi? Sababu watu wafahamu, je, Urusi kuna ushoga? Ama je, Urusi kuna mashoga? Hakuna, si ndio? Haya, je, Marekani wapo hamna? Ulaya wapo hamna? Wapo wengi sana. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia Marekani ameathiri vipi Afrika. Marekani na washirika wake wamechangia sana katika kuporomoka kwa Afrika. Wamechangia sana katika vita vyenyewe kwa wenyewe kwa Afrika. Wamechangia sana kwa umaskini wa Afrika. Wamechangia sana kwa uwepo wa waasi leo wa Afrika. Wamechangia sana. Lakini mtu uelewi. Mtu umekaa huko, oh, nyie mnaandika story sana kuhusu Urusi. Mwe tubalance story, tubalance story kuhusu nini? Wao wana balance. Wao si wange balance sasa. Wange balance uchumi wa Marekani na Afrika. If the problem was to balance the story, wani wao wameshindwa kubalance uchumi wa Marekani na Afrika, uchumi wa Ulaya na Afrika? Mbona mzungu ameshindwa kubalance? Mbona Afrika ni maskini sana kuliko Uingereza, kuliko Ujerumani, kuliko Belgiji? Mbona Afrika ni maskini sana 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 kuliko Marekani? Kama ni issue ni kubalance story, wao wamebalance uchumi wetu. Kwenye uchumi tuko sawa. Kwenye siasa kuna magaidi Marekani? Kama kuna magaidi, kuna magaidi Marekani? Kuna magaidi Ulaya? Maana wao mna balance, nauliza, tuwe tuna balance story sawa, kuna magaidi Marekani? Kuna magaidi Ulaya? Au kuna magaidi Urusi? Mbona magaidi wamejaa Afrika? Why is always about Africa? Aliyeweka magaidi Afrika ni nani? Aliyeweka magaidi Afrika ni nani? Sasa lazima tuongee, je, kuna magaidi Ulaya? Hakuna. Kuna magaidi Marekani? Hakuna. Kuna maskini Ulaya? Hakuna. Kuna maskini Afrika? Upo wa kutosha. Anayeongoza duniani si anayesababisha umaskini wa Afrika, the poverty of Africa is political and economically motivated by the Western countries. Huoni uchungu wa Afrika inaangamia sababu ya umaskini? Huoni uchungu wa Afrika inateseka? Huoni uchungu hali Afrika ni mbaya? Huoni uchungu vita vyenyewe kwenye Afrika? Huoni uchungu leo uje uionee uchungu Ukraine? Uje uonee uchungu eti kwamba Ukraine inauawa, mwe mna balance story, unamuonea uchungu mzungu. Hauonee uchungu Somalia. Mwafrika mwenzangu, uonee uchungu hapo Sudani. Huonee uchungu Kongo. Hauonee uchungu nani huko Eritrea. Hauonee uchungu huko Mali. Hauonee uchungu huko Chadi. Ukuja kumuonea uchungu, hauonee uchungu hapa Mozambiki, majirani zetu hapo wanaoa kila siku na magaidi. Unamuonea uchungu mzungu kwamba eti mwe mna balance story, vita vinauma, vita vinauma, vita vya Afrika vikumi. Wewe Mwafrika mwenzangu, unauliza vita vya Afrika vikumi? Maana watu wa Afrika mmekuwa vile mmevurugwa akili hivi. Mnaona, ndio maana kuna baadhi ya viongozi wanafanya maombi, wanaombea Ukraine. Ukraine ana balozi ngapi Afrika? Ana balozi ngapi Afrika Ukraine? You must be crazy. Think about Africa. Think about your African lands. Because Africa is within us. Africa is within us. We are not Africans because we were born or we were born in Africa. We are Africans because Africa is born within us. So think about Africa, your own country, your motherlands. Umezaliwa hapa, unaishi hapa, utakufa hapa. Kwa kuwa hata mawazo, hata fikra zako basi zisimamie haki. Nasema hivi, biashara utumwa, biashara utumwa hakufadhili Mrusi. Nasema hivi, viongozi wetu wa Afrika wengi hakuua Mrusi.
Hakuwa Mrusi. Nasema hivi, umaskini wa Afrika hujachangiwa na Urusi. Nasema hivi, makundi ya waasi ya Afrika hajaanzisha Mrusi. Nasema hivi, anayeongoza kwa usambazaji na uuzaji wa silaha duniani sio Mrusi. Nasema hivi, aliyesababisha hali ya Afrika ieleweki, anayeiba mali zetu sisi sio Mrusi. Kwa hiyo tunasimama pale ambapo tunataka tusimame. Tupo kwa ajili ya kukupa taarifa, feedback. Leo tuko kwa Urusi, kesho tuko kwa Marekani. Tupo kwa ajili ya kusimamia haki, kuzungumza juu ya haki. Hakuna anayependa vita viendelee, lakini kama wameamua kuingia vitani, maana watamaliza wao wenyewe. Kama wameamua kuingia vitani, watamaliza wao wenyewe. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa wewe huku Afrika unabaki tu kuwa mpenzi mtazamaji, huna cha kulaumu, huna cha kuumia. Wanasema diplomasia inapokwama, diplomasia inapokwama, mazungumzo yanapokwama siku zote, mazungumzo yanapokwama siku zote, kinachofuata ni vita. Diplomasia imefeli, negotiations zimefeli, constitution imefeli, wakubwa na wakubwa wenye akili zao wamefeli. Mwisho wa siku wameamua kuingia vitani. Sasa utamlaumu Mpoki Buya Kabina Mwandagasa, utamlaumu Mwakilembe, utamlaumu Shio? Kwani sisi ndio tumeanzisha vita? Wameanzisha vita wao wenyewe kwa sababu wameshindwa kuelewana wao wenyewe. Kwa njia pekee kama walivyosema, the resolution of today should not be solved by speeches and negotiation. The resolution of today must be solved by iron and blood. This kind of speech was given out by Otto von Bismarck. Kwamba wakati mwingine njia pekee ya kutatua changamoto zetu lazima tutumie nguvu, sio maneno maneno. Sasa wameamua wao kutumia nguvu. Tunahusika vipi kama Waafrika? Wewe Mwafrika huku unaumia nini? Kinachokuma ni nini? Kwa sababu kama ni kuumia, unatakiwa uumie tangu zamani. Unatakiwa uumie, mababu zako wameuawa vitani. Unatakiwa uumie, wazee wako vita vya pili vya dunia waliuawa. Unatakiwa uumie, wazee wako vita vya kwanza dunia waliuawa, vita ambavyo vyahusu. Unatakiwa uumie kwamba watu weusi wamepigana vita kule Marekani waliuawa. Unatakiwa uumie watu weusi wamechukua utumwani. Unatakiwa uumie bara la Afrika linaibiwa, linanyonywa, linazidi kuwa maskini. Unatakiwa uumie siasa chafu za Afrika. Unatakiwa uumie kama Marekani na Ulaya wamelimbikiza madeni Afrika. Umia kuhusu Afrika. Umia kuhusu Afrika. Afrika ndio ikuume. Soma historia yako, wazee wako, mababu zetu walivyopitia mateso. Soma historia yako. Aliyesababisha mateso ni nani? Ni mzungu. Hala, mpaka na chia, mna basi, una basi story na nani wewe? Nataka basi story na nani? Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni.